Kwingineko, Rais William Ruto amemshutumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufuatia madai ya kuchochea vijana dhidi ya serikali yake. Hatua hii ni kufuatia wito wa Rais Uhuru Kenyatta Ijumaa alipowataka vijana kusimama na kutoogopa na kupigania haki zao. Akizungumza baada ya ibada ya Jumapili katika shule ya upili ya Cheptais kwenye kaunti ya Bungoma, Ruto ameonya dhidi ya kuwachochea vijana. Jeff Kirui anaarifu.
Wakati tetesi zilikuwa zimechacha kwamba Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameweka kando tofauti zao na kuwafikia kushirikiana, tofauti yao ya kisiasa kwa mara nyingine imejitokeza, Rais Ruto akionekana kumnyoshea kidole cha lawama Uhuru Kenyatta kwa madai ya kuchochea vijana.
These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business.
Hii ni kufuatia wito wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Ijumaa kwenye mazishi ya binamuye hapa jijini Nairobi, akitoa wito kwa vijana kujitokeza kupigania haki zao.
Sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi?
Haya yanajiri mwezi mmoja tu baada ya Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta kukutana nyumbani kwa Uhuru Ichaweri, mkutano uliofasiriwa kuwa maafikiano ya kuweka kando tofauti zao za kisiasa.
Teteeni haki ze. Yeah, sio kukakaa tu munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you.
They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi, kwa sababu nikiwauliza leo watuambie mpango yao tofauti na hii yetu, they don't have.
Mkutano huo ulijiri wakati umaarufu wa serikali ya Rais William Ruto ulikuwa unadidimia zaidi eneo la Mlima Kenya, haswa baada ya Rigathi Gachagua kubanduliwa mamlakani kama naibu rais.
Wanapoingia State House tunawapatia amani, hata kama hawawezi, sisi tunawapatia amani, wanamaliza muhula wao. Lakini kabila ingine ikiingia pale, kazi yao ni kuchokora. Hata kama mambo yanaenda sawa, kwa sababu wao ndio waliharibu, wanaleta uchochezi.
Rais William Ruto hivi sasa anaonekana kulenga jimbo la Nyanza na Magharibi, akiandaa ziara ya siku 6 magharibi mwa Kenya. Jeff Kirui, KTN.